Na utakupa pumziko
You will know who God really is.
na utamjua Mungu ni nani.
Some of the things God will reveal to you,
Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu ataviachilia kwako,
you will not understand them.
unaweza usivielewe.
Just write them down, keep them.
Viandike chini, uvitunze.
One day you will.
Siku moja utavielewa.
But of the next steps you need to take, God is going to show you clearly, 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 clearly.
Hatua itakayofuata Mungu mwenyewe atakuonyesha wazi wazi.
So, spirit of restlessness, you cannot dwell around him.
We roho ya kukosa utulivu hauwezi kukaa ndani yake tena,
You cannot.
huwezi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, I release the grace
Baba, ninaachilia neema
upon him and upon this entire congregation,
juu yake na juu ya kila mtu kwenye kusanyiko hili.
that there will be revelation tonight for those people.
Leo usiku utakuwa na ufunuo kwa ajili yao.
That people will begin to see glory.
Watu wataanza kuona utukufu,
They'll begin to see the hope of glory
wataanza kuona tumaini la utukufu kwenye hali ambazo waliona zimekufa.
in situations that they thought were dead. There is hope of glory.
Kuna tumaini la utukufu, kuna ufufuo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
There is a resurrection in the name of Jesus. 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 As I'm saying this, church, I can see scrolls, like scrolls, like pages.
Wakati naongea hivi naanza kuona kama kitabu kinafunguliwa, kama kurasa zinafunguliwa,
I can see like pages, like pages. And God is going to help you.
na Mungu ataenda kukusaidia.
And you're going to see, and you're going to see, you're going to write 1, 2, 3 things.
Utaenda kuona vitu na utaandika 1, 2, 3,
And He will show you glory.
na atakuonyesha utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on, just pray, pray, pray. God, show me.
Omba, omba, Mungu nionyeshe utukufu wako.
God, show me your glorious plans.
Omba, Mungu nionyeshe utukufu wako.
God, show me your glorious plans.
Mungu nionyeshe utukufu wako.
Just pray, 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 church, if you can pray. Just pray.
Mungu nionyeshe utukufu wako.
God, show me your glorious plans.
Mungu nionyeshe utukufu wako.
Show me your glorious plans in the name of Jesus.
Mungu nionyeshe utukufu wako.
Tonight I ask you, Lord.
Mpango wako wenye utukufu.
I ask you, oh God.
Ninakuomba e Bwana, ninatamani kuona utukufu wako.
I want to see your glory. I want to see your glory.
Nataka nione utukufu wako.
I pray in the name of Jesus that there will be a revelation of plans
Naomba katika jina la Yesu pawe na ufunuo wa mipango,
on how I can lead my children,
namna ya kuongoza watoto wangu, namna ambayo nitaishi na mume wangu, au namna nitakapoongoza mke wangu kwako e Bwana.
on how I can lead my husband, on how I can lead my wife to you, oh God. Plans on how I can thrive in my business,
Mipango, namna ambayo nitaendesha biashara yangu,
on how I can thrive in my education, plans on how I can thrive in life.
namna ambayo nitaendesha elimu yangu, mipango, namna ambayo nitainuka kimaisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, a release of plans.
Mipango, orodha ya mipango.
In Jesus' name.
Achilia funuo e Bwana katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.